Mechi irudiwe.
Wewe unasema goli la kwanza ni offside.
Yeah.
Goli la pili
Magoli, goli la kwanza imepigwa faulu, lakini mtu mmoja alikuwa amezidi.
Lakini aligusa mpira.
Hakuna kanini, mimi si ndio tunajua.
Ah, ngoja kitaalamu anasemaje ili unufaike na offside unapowahi.
Inabidi kwanza wote muwe kwenye mstari. Sasa wa Simba kidogo kapita kidogo la kwanza.
Yeye alinufaika na mpira.
Nakwambia wewe nafai na bwana, mimi ndio nishachanganyikiwa. Na la pili offside. Ngoja nikwambie kitu, mimi naumia bwana. Bwana mimi naumia jua mimi Yanga hata kama inacheza mawe yabidi ashinde. Kuona mtu anavaa jezi za Yanga afu unashindwa, tunakamata vichwa mwanangu.
Kwa leo mtasema sana leo.
Mimi nataka nisemeje, kwa kuwa watu wamefungwa sana huko klabu bingwa nje na ndani. Leo ndio itakuwa furaha yao mpaka jezi imeshuka shilingi jero. Sio 12,000. Kwa kifupi, acha tu wapate vifuraha kidogo, lakini tunaumia. Ila tunashukuru sana serikali iliyotusupport sisi washabiki. Walikuwa wanatudharau washabiki maskini. Sasa serikali imeingilia washabiki.
Leo Simba amechukua milioni 20 leo. Uliona ile milioni 20 kwa rais wa Dar City?
Basi banacha achukue, lakini kwa tumeibiwa sisi. Alafu kuna jamaa alisema mkishinda natia milioni 100. Alafu shetani wa Yanga utachukua milioni kama 10.
Hujapata mzigo.
Sasa tayari tunafunga, tumeahidiwa kama milioni.
Sasa Simba wanasema ninyi kupiga ngendembo ndio kazi yenu, ila kwenye mpira hamna shughuli.
Sisi tuko sawa, ila ni uzurumaji wa Ndugu mwandishi wa habari, kila mtu alikuwa na macho, magoli yote ni offside.
Goli mbili imefungwa.
Zote mbili.
Zote mbili offside.
Kwa mwamuzi tatu malogo mnamlaumu sana.
Mimi naongea Simba anayojua kucheza ni Mzaramu. Huyu Mzaramu tutamnunua. Tunaona kitambi mle kama kuna minyoka shiba. Kumbe jamaa pale kati alikuwa rafiki yake na Aucho.
Yaani leo nyewe Mzaramu ndo mnakubali.
Amina mkubali, lakini waliobaki wote hamna kitu. Narudiani tena, mashindano yameanza ya nani ya timu ndio yamefunguliwa.
Timu wachezaji mashabiki.
Sasa hivi Bongo Movie wakina nani wanatutaka, si nani wanatutaka. Sasa tunaenda kukiwasha. Hii timu ni ya Taifa Stars tukijiunga Simba na Yanga, lakini tunapata timu Simba na Yanga kwenye klabu katika washabiki. Wana bahati nilikuwa naumwa. Nisingekuwa naumwa nikacheza pale, ningewatia tatu. Sema naumwa, kuna sehemu naumwa siwezi nikaitaja. Au nilikuwa naumwa ngiri kwa kifupi.
Wachezaji wenu ma influencer bana, mimi nilikuwa kanisani unajua kwa Mwamposa kama kawaida yangu, nikawa naangalia kwenye app, ndio ikanivuta nikasema ngoja nikimbie tu nije. Mchezaji kila goli Yanga ma influencer nimemuona, nikamuona na mwalimu Yanga. Mpira uliwashinda akakimbia, lakini ndio watu ambao wanapiga mdomo. Unawaambia nini sawa jamani?
Sawa, lakini mechi imechezwa.
Ngoja bana, ma influencer mbona mshuhudi hamna?
Hamna, wako sawa, wako sawa.
Ma influencer wenu shughuli hamna.
Nakwambia hivi mazoezi
Ongea ukweli shetani, wewe si kweli. Shughuli ipo hamna?
kwa tumefungwa kila mtu kaona. Kwani nikatai? Lakini aliyocheza mechi ni mtu mmoja.
Goli Yanga shughuli ipo.
Bodi yuko safi, mtoto mdogo ana miaka 19 yule. Kacheza mpira vizuri. Sio kama mwalimu Yanga huyu ndo kabisa na miaka kama 15 mtoto wana bahati mzee mpira hajaingia pale kati.
Mwalimu Yanga. Mbona alitoka?
Mzee mpira kidogo afanyiwe sabu.
Mpira.
Angefunga.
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 Yeah.
Kwa hiyo kuanzia leo mnataniwa mwanzo mwisho mwaka hadi unaisha.
Nakwambia hivi, tukirudia hii mechi najua itarudiwa. Tutawafunga. Hii mechi kwa kifupi, hii mechi ni pacha, kwa kifupi hii mechi haipo.
Unajisikiaje sasa? Ngoja, unajisikiaje mara baada ya kutaniwa mwaka mzima?
Mimi manangu mimi nani atutanie? Akinitania kwenye huko mimi namtania kwenye utani wa jadi. Nimempiga 5.
Sasa Sasa nye waga mnawatajia sana Simba mkiwafunga, si ndio?
Sasa yes.
Mara sita mfululizo. Mashabiki waga ndio mnawafanya mashabiki wa Simba wasilale. Sasa mmeonekana kabisa kwamba ninyi mnajua kupiga mdomo, lakini kwa swala la mpira ninyi mmefungwa. Sasa ina maana kabisa kwamba hakuna kuwateteeni kwa sababu ninyi waga ndio mnawasema Simba. Sasa nani anawatetea nyinyi?
Basi tucheze mara 4 watufunge mfululizo. Hapo ndo nitasema Yanga hamna kitu kwa mapema.
Ndio imeanza lakini.
Lakini kwa kuwa ndo tumeanza na bado mpira umeisha dakika 60, siwezi nikasema Yanga yangu mbovu.
Nana, mbona mlikuwa mnarusha chupa za maji?
Kwa tulikuwa tumeisha mpira pale zile dakika zilizokuwa zimebaki sio 20, tungepiga 4.
Mpira hujaisha mwisho. Hujafika mwisho.
Na dakika zilikuwa 35 35.
Hizo hizo watu walikuwa washaanza kuchangamka, jasho limewatoka watoto.
Mechi imeharibikia dakika ngapi?
Bado kuna mwingine alikuwa anafanyia afafanyiwe sababu mzee mpira ingie, mzee mpira alikuwa shavaa pesa ingie.
Yeah.
Kwa kifupi wana Yanga tumefungwa, lakini mzee mpira alikimbia juzi akaipita bodaboda, yule dogo shida yule, sio mzee yule.
Hata mzee Mpira angefanya nini? Dogo.
Yule ni dogo.
Miaka yule sura tu unaiona.
Yule ni yule anatisha yule.
Sura tu kuchanganya.
Yule famous mzee mpira.
Bado mdogo.
Yule dogo yule.
Bado mdogo mzee.
Yule simuone wa kawaida, yule anatisha, anapiga mpira, anakimbia.
Yeah.
Alikimbia juzi akampita chui. Juzi alikuwa alitoka kwenye basi
Yeah.
Sasa kwa nini hamjamleo wala hajacheza?
ikamwacha. Ndio alikuwa anataka kufanyia sabu.
Sababu
Mpira ukaisha.
Ukaisha. Yanga oye!
oi.
Yanga safi.
Wacheze Kisugu, wengi mashahidi, Watanzania wengi mmemshuhudia Kisugu akisema kwa wale ambao mlikuwa hamjawahi kumuona, kwa wale ambao kizazi kipa mlikuwa hamjawahi kumuona Tobias Gagarino, mlikuwa hamjawahi kumuona kompyuta, njoni mnione. Uongo kusema maneno haya? Kisugu amepasha mwezi mzima, GB 64 amepasha mwezi mzima,
Wanasema ana injury.
hakuna injury. Sio kweli. Ahmed Ally ametufanyia uhuni, na yote ni kwa sababu ya tamaa ya pesa. Ni baada ya kijana rais wa Dar City Kuahidi mshindi atapewa milioni 20. Ahmed Ally akaona kwa mazoezi aliyoyaona uwanjani, kwa namna alivyoniona mimi, kwa namna alivyomuona Uchebe Yanga, namna alivyokuwa anapiga zile kama mbizi, sababu kuna tackling moja walimpiga Uchebe Yanga akaangukia mtumbu ule.
Lakini tumeona kina Dr. Mo wakicheza Mzalamo, na miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga ni pamoja na Dr. Mo.
Wachezaji wangapi ambao umewaona ukiachana na Dr. Mo pamoja na Mzalamo? Mwingine ambaye wewe unamfahamu ni influencers wa Simba ambaye muda wote mitandaoni yako ni nani?
Kwani Yanga wote ambao wameanza ni wale ambao
Ungenijibu kwanza afu kaniuliza ni nani tofauti na wachezaji wawili, nani ambao umewaona wewe zaidi ya Mamluki? Sasa hapo ndo picha ilipokwenda kuharibika. Mchezo ukawa umesitishwa dakika ya kwanza. Ulimuona Kobisi, sawa? Kobisi ameandaliwa kukaa golini, lakini baada ya kuona wenzetu wameingiza wachezaji wa ndondo, akaambiwa Kobisi jivunje.
Kumbe amejivunja.
Ile kajivunja kwa sababu wangetupiga hata 10 hawa, sio? Umeelewa? Kwa hiyo niseme wazi, watu wawili wameshiriki kuvuruga huu mchezo. Wa kwanza ni Ahmed Ally kutuletea wachezaji kutoka timu mbalimbali. Kuna mchezaji ametoka Green Warriors, mimi namfahamu. Kuna mwingine ametoka hii timu ya hapa Magomeni inacheza ligi daraja la kwanza, nimemuona namfahamu. Unatuletea wachezaji wa Simba B, unakuja kuharibu radha wa Tanzania. Mtu mwingine ni Tatu Marogo, refari mbovu kuliko marefari wote kwenye ligi yetu. Hivi Tatu Marogo, hata kama Yanga amekufungeni Simba mara 6, ndio na mechi hii ichukulia kwamba usawazishe makosa. Kizinga ni kizinga. Yaani nikwambia tu Tatu Marogo, Kizinga mimi ni shabiki, mimi sio Pacome. Yaani hicho ulichokifanya cha kuwabeba, kuwatengenezea mazingira wajione kwamba ndio wameshinda mechi.
Kwani tuzungumze kidogo, yale magoli yalikuwa na shaka yote?
Unaweza ukawa umefunga goli halina mashaka. Kwangu mimi sina mashaka na magoli yaliyofungwa, ila nina mashaka na mwamuzi. Kwa nini? Kwa sababu kuna penati ya kwanza wakati tunashambulia huko, katunyima penati ya wazi. Makosa mengi yamefanyika. Kuna mchezaji kamuuliza Tatu, nini hivi unafanya? Anaambia mimi niko nategemea linesman aninyoshee. Tatu, unashiriki dhambi ya kuwanyima Dar es Salaam Africans. Tuwaambie tu mashabiki wa Simba, hili la leo haliondoi machungu ya kufungwa mechi 6 mfululizo. Sisi ni mashabiki, sisi hatujui mpira.
Sawa, sasa kapteni, tuzungumze kwamba hili limekwisha. Tegemee kuona mechi hii ikiendelea pamoja na yote ambayo yametokea kwenye mchezo leo.
Kwanza mechi hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuonyesha upendo wetu, kwa sababu tayari tulianza kutengeneza umoja wa mashabiki wote kuwa kitu kimoja, ili tukutane, tuongee, tubadilishane mawazo, tupendane. Na maombi yetu tuliyapeleka mbele ya viongozi wetu wa serikali pengine na wa baraza la michezo, wakatukubalia kwa ajili ya umoja wetu. Tukakubaliana tuitengeneze hii mechi tukiwa kwenye vikao vyetu vya ndani.